Na turejee hapa nchini na sasa tunaendelea na masuala ya kilimo. Tulikuwa hapa tukizungumza namna ambayo wananchi nchini Tanzania wataweza kupata mbolea ruzuku ambayo inatolewa na serikali hivi sasa. Lakini sambamba na hilo pia tunashuhudia ongezeko na ukuaji wa kampuni za kilimo hapa nchini, na hivi karibuni moja ya kampuni ya kilimo hapa nchini imefanikiwa kutoa tuzo ya ubora kwenye masuala ya kilimo, tuzo ambayo waliipata huko nchini Zambia. Ni ipi siri ya mafanikio yao? Namna gani ambavyo wameweza kukifanya kilimo kwa mafanikio, na inaweza kuwa pia ni chachu kwa wakulima wengine nchini Tanzania kujua ni jinsi gani ambavyo tunaweza kufanya kilimo cha kibiashara, kilimo chenye tija na kilimo ambacho kitatupa maendeleo.
Naam, Goodluck, kama ambavyo umeeleza, tutafahamu hapa ni zipi mbinu ambazo zimetumiwa na Watanzania vijana hasa katika kuendelea kufanya jitihada za kuboresha sekta ya kilimo hapa nchini. Tunaye hapa James pamoja na Husna ambao watatufahamisha zaidi kwa kina kuhusiana na tuzo ambazo wamepata kama kampuni mojawapo ambayo imekuwa ikijiboresha zaidi hususan kwa kutumia masuala ya kiteknolojia. Karibuni sana.
Asante sana.
Naam, na hii ni JSH Farm Limited. Sasa hapa tunaye CEO, afisa mtendaji mkuu wa kampuni Husna Said.
Ndio.
Karibu sana CEO.
Asante sana.
Na pia James Mbuligwe, yeye ni COO, au tunasema ni afisa mwendeshaji mkuu, Chief Operation
Asante, ndio. Operation Officer.
Operations Officer.
Officer. Hongereni sana.
Asante, asante, asante.
Habari za Zambia?
Mungu ni mwema, nashukuru tumerudi salama.
Naam, safi kabisa. Na labda mtuambie kuhusu hizi tuzo kwanza kabla tujaendelea.
Hii ndio ya mwaka huu ya Zambia ambayo amepata kuipokea na ni katika tuzo za Zikomo, kipengele cha Agritech kwa mwaka huu 2023.
Ndio.
Pengine mtuambie kwanza kuhusiana na hii kabla hatujajikita katika hiyo nyingine.
Naam.
Okay.
Naam.
Zikomo ni platform ambayo ina recognize watu wanaofanya vizuri katika sekta mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo si tu wasanii, sekta nyingi ikiwemo kilimo. Kwa hiyo sisi ni kati ya watu waliopata tuzo, lakini pekee kuhusiana na kilimo Tanzania ni sisi, tuseme ni Afrika, sisi pekee yetu ndio tumepata tuzo ya Agritech of the Year. JSH Farm.
Tueleze kuhusiana na kile ambacho mnakifanya ambacho kimepelekea kupata tuzo hii kwa muhtasari.
Sisi kwanza kama JSH Farm tunajihusisha na uzalishaji, lakini pia usambazaji, importation na exportation ya bidhaa za mboga mboga na matunda. Lakini Agritech tunafanya kilimo ambacho ni cha kisasa, sio kilimo cha kizamani. Tukisema kilimo cha kisasa, yes, kilimo cha teknolojia.
Mnatumia teknolojia.
Tumetoka kwenye kufanya kilimo cha mazoea, tunajaribu kuambukiza knowledge kwa wakulima ambao tunafanya nao kazi na taasisi nyinginezo na watu binafsi binafsi kufanya kilimo ambacho ni cha kiteknolojia, ambacho kina manufaa tofauti na tulivyozoea zamani.
Kwa mantikio nyie sasa ndio bora, ndio vinara wa kutumia teknolojia kwenye masuala ya kilimo, jambo ambalo ndio tunalipigia kelele hivi sasa.
Haswa, haswa, haswa.
James, wewe ndio engine ya kampuni.
Naam. Ndio.
Ni mambo gani ambayo mnayafanya sasa, ama ni ipi siri ya mafanikio ambayo yamefanya mshinde tuzo hizi?
Okay. Kwa ufupi, JSH Farm ina miaka 5 tangia imeanzishwa. Na katika moja ya malengo ya JSH Farm ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tatizo la soko linapungua ama kuondoka kabisa hapa nchini Tanzania. Lakini swala lingine ni kutumia teknolojia ya kisasa. Si hivyo tu, tulilenga kuboresha namna ya packaging ya bidhaa zetu. Kwa hiyo vitu ambavyo tunafanya vile vile ni kuingia mkataba na wakulima. Wakulima mbalimbali ambao tunafanya nao kazi, tumeingia nao mkataba, yani contract farming. Kwa hiyo katika hayo majukumu ambayo tunayafanya kwa namna moja ama nyingine yamesaidia kampuni yetu kuweza kuwafikia wakulima wengi, lakini vile vile imejitanua nje ya nchi. Tuna sio tu wakulima wa Tanzania, tunafanya kazi na wakulima wa Kenya, Uganda pamoja na Zambia na South Africa. Kwa kote huko JSH imejaribu kufanya kazi katika misingi ya kuhakikisha kwamba mkulima anapata soko la uhakika, mkulima anatumia teknolojia ya kisasa.
Yeah.
Kwa mfano, wakulima wengi wa zamani walikuwa wanalima eneo kubwa lisilokuwa na tija, lakini ukija JSH Farm tunakufundisha au unapata teknolojia ya kulima eneo dogo lakini lenye tija. Lakini sio hivyo, kubwa zaidi tumejikita kwenye mazao ambayo hayapewi kipaumbele hapa Tanzania. Tanzania kuna wageni wengi, wazungu, Wachina, Wahindi, Waarabu. Kwa hiyo wale wakija, kuna aina ya vyakula ambavyo wanakula.
Ndio.
Kwa hiyo sisi JSH Farm pamoja na wakulima wetu tumejikita kwenye kuzalisha mazao ya namna hiyo. Mfano tunazalisha sweet corn. Sweet corn ni mahindi ambayo unaweza yanaliwa mabichi ama kuchemsha, na haswa wengi wanakula yakiwa mabichi. Bahati mbaya leo hatujaweza kuyaleta, ili tutaletea watu wa Azam muweze kuyala na kuyaona. Ni mahindi mazuri.
Ndio haya ambayo tunayaona.
Yes, exactly, ndio ambayo mnaona wengi wanakula akiwa mabichi. Yana vitamin C, kwa kifupi yana ni lishe.
Ndio.
Lakini sio hayo, vile vile tuna matunda mengine kama sweet melon ama kwa Kiswahili yanaitwa matikiti matamu. Sisi ndo wakulima wa kwanza kabisa kuweza kuyalima katika nchi yetu ya Tanzania.
Sawia. Sasa nyinyi ni vijana, mafanikio haya ambayo mmeyapata mkiwa vijana, bila shaka ni inspiration kwa vijana wengine nchini, kwa sababu najua sasa hivi kuna mkakati wa serikali kuwa engage zaidi vijana kwenye masuala ya kilimo, na vijana waone kwamba sasa kilimo sio cha wazee. Vijana wanaweza wakatengeneza kampuni mbalimbali za kilimo, wakazalisha, wakauza, wakafanya biashara, wakapata utajiri. Kama vijana, mnawaambia nini vijana ambao wanatamani kuingia kwenye sekta ya kilimo na kupata mafanikio? CEO.
Kwanza napenda kusema hiki kitu kwamba yani kijana ambaye tayari ameshatoka kwenye utoto alafu akiwa amesoma, manake kuna kitu anakuwa nacho extra. Asiwe kama wale ambao hawajasoma au mababu zetu waliopita. Kuna fursa nyingi sana kwenye kilimo.
Yeah.
Kilimo sio tu kushika jembe. Ni kama alivyosema hapa COO, kuna packaging, kuna processing, vitu ambavyo ni vingi unaweza ukavifanya ukawa kwenye chain ya kilimo, sio tu lazima ukashike jembe. Kwa hiyo naweza nikawaambia pesa iko shambani, wasikae wakatulia wakasubiri kitu fulani. Vitu vyote, pesa zote zinapatikana shambani. Wanaweza wakawa mashahidi kwa kuona kwamba matajiri wengi, matajiri wakubwa duniani, utasikia pamoja na vitu vingine anavyovifanya, lakini ndani yake ana kitu anakifanya kinachohusiana na kilimo. Food is everything.
Kabisa, hata kama ana viwanda na nini, lakini mwisho wa siku malighafi lazima itoke kwenye kilimo.
Haswa kabisa.
Amenikumbusha ile shairi, kama unataka mali
Utazipata shambani.
Utaipata shambani.
Hebu tupe kidogo.
Nakumbuka mstari huo tu. Mpaka niende nikacheze kidogo.
Sawa sawa. Na kimsingi unajua umesema kitu hapo cha muhimu. Wakati mwingine kijana anaweza akawa hajisikii kwenda kwenye kilimo kwa sababu anafikiria kwamba mimi nishike jembe kweli. Umezungumza hapo kwamba unaweza ukawa kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo, sio lazima ushike jembe. Ni fursa zipi ambazo zipo COO kwenye masuala ya kilimo, mbali na ile, kwa sababu kijana anaweza akawa labda anaogopa kwenda kulima shambani, labda anaweza akatumia fursa ipi nyingine kwenye masuala ya kilimo?
Okay, fursa zipo nyingi. Mfano, kuna wakulima wengi wanalima mazao, mfano haya matikiti matamu, kwa Kiingereza sweet melon.
Ndio.
Kwa hiyo kijana ambaye amemaliza shule anaweza kuwa mtu wa kati. Kwa maana gani?
Ndio.
Yeye anakuwa linkage kati ya mkulima na soko. Mkulima anazalisha bidhaa, yeye anachukua bidhaa, anaifanyia packaging, anaipeleka sokoni kwa kuzingatia quantity na consistency yake ya kuwa na ile bidhaa. Kwa hiyo kijana ana fursa kubwa. Fursa ya kwanza aliyokuwa nayo ni hiyo ya kuingia kama mtu kati kwenye biashara ya kilimo, lakini fursa nyingine ya kijana ni kujiengage kwenye shughuli za kilimo, kwa mfano kwa kununua mazao mengine. Kwa hiyo sisi tunadili sana mboga mboga na matunda, lakini kilimo ni kipana, sio mboga mboga na matunda tu. Kuna mazao ya chakula, kuna nafaka tofauti tofauti. Kwa hiyo kijana bado ana fursa.
Ndio, ndio.
Kilimo kwa mfano nimezungumzia hii mbegu ya sweet melon. Punje moja inauzwa shilingi 1000. Kwa hiyo maana yake kwenye pakti ya punje 1000 ni almost 100,000. Kwa hiyo ya punje 100 ni sio 1000, ya punje 100 ni almost 100,000. Kwa hiyo pakti ili upate heka moja ni almost milioni 1 na kidogo. Kwa hali ya kawaida kijana anayeanza hawezi kuafford kununua, lakini kijana huyo anaweza kama amesoma mambo ya masoko, anaweza, ni mjanja kidogo, anaweza kuingilia kati akawa, kwa sababu kuna wakulima ambao wao wanazalisha lakini hawana uwezo wa kufika sokoni.
Sokoni.
Sasa.
Na ndio maana sisi JSH Farm tuliona hiyo fursa. Tulianzia hapo kwa kuona kuna wakulima wakubwa wanazalisha lakini hawana ujuzi wa soko. Kwa hiyo tukaanza kufanya marketing research. Kwa hiyo tumejikita kwenye marketing research na tunamshukuru Mungu, ndani ya miaka 5 tumeweza kuwasaidia wakulima wengi kuweza kuzalisha na hadi sasa wanafanya shughuli zao, wameajiri na sisi tumeajiri, na ni kampuni ambayo ina wigo mpana wa vijana ambao wameajiriwa kupitia sekta hii ya kilimo.
Sasa. Kwa hiyo mlienda kwanza kuangalia soko linataka nini afu ndo mkaa. Sio unakuwa kwanza na bidhaa afu ndo unaipeleka soko.
Exactly. Hapana, tuliangalia soko kwanza linataka nini. Kwa hiyo tuliangalia soko linataka nini from the start. Baada ya kuona kwamba uhitaji, demand ya soko ni nini, tukaingia shambani. Kwa from there tukaanza kuzalisha, lakini demand ilivyokuwa kubwa tukaingia kufanya kilimo cha mkataba.
Sawa sawa. Sio, unazungumziaje soko la bidhaa za mboga mboga na matunda hapa nchini? Kwa sababu na wakati watu vijana wanavutiwa kuzalisha, kuna ile kilimo kwa mfano cha matikiti, mtu anakuelekeza kwenye makaratasi nini, fanya hivi utafanya hivi.
Ndiyo.
Kwa hiyo mtu anaona mbona hapo kuna utajiri sasa.
Ni kweli.
Ni kweli kuna uhalisia kwamba kilimo cha ama biashara ya mboga mboga na matunda inalipa kwa kiasi gani?
Inalipa, naweza nikasema inalipa, lakini kuna kitu kimoja lazima watu wajue. Kilimo ni sayansi na kilimo ni biashara.
Ndio.
Kwa hiyo kama ambavyo vitu vingine tunaenda kwa kalenda na kilimo kina kalenda pia. Kuna nyakati kitu fulani kinakosekana, kwa sababu ndio maana tunarudi kwenye agritech, maanake tunafanya kilimo ambacho ni cha kiteknolojia.
Ndio. Okay.
Kuna watu mikoani wanalima mahindi muda fulani. Kwa sisi tunategea labda wale wakati wamemaliza kuvuna, hawana access ya kuvuna hicho kitu. Sisi tunaofanya kilimo teknolojia huku tunalima kwa kumwagilia, maana all the time tunaweza kuzalisha kitu fulani. Sisi ndo wakati huo tuna produce hicho kitu. Kwa hiyo nafasi ni kubwa na soko ni kubwa na lina uhitaji.
Ndio.
Ni sisi tu vijana kuamka na kutumia fursa iliyopo.
Haya, bwana, tunawapongeza, hongereni sana na ya vijana na kampuni kubwa, CEO mdogo.
Nashukuru sana.
Na kuna tuzo pia hapo ya CEO.
Sasa hebu tumalizie kwa kutuambia hii ya CEO hii.
Hiyo ya pili kwa kifupi.
Okay, hii ya CEO nimeipata mwaka jana. Of course hawa wanaitwa CEO Roundtable Africa.
Ndio.
Wao waliandaa tuzo mwaka jana, lakini na mwaka huu pia zimefanyika. Mwaka jana nilikuwa mshindi wa Agriculture and Farming kama CEO bora wa mwaka kwa Afrika.
Oh, mashallah, mashallah.
Hongera sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Hongera sana.
Chini ya miaka 30.
Yes, nilikuwa ni under 30.
Kijana mdogo. Sisi tunataka vijana wawe matajiri, vijana wawe na kampuni kubwa, wawe ma CEO.
Watu wapate pia kutoa fursa kwa wengine
Sio tunaitana tu
That's why.
zaidi.
chifu kiongozi.
Kwanza hivi ndio ndio CEO.
Yaani wewe CEO kweli.
Uwe CEO kweli, sio kwa jina la kiongozi. Asante sana, tunawashukuru sana na tunawatakia kila heri pia katika kazi
Tunashukuru sana. Amin,
Asante sana, asante
ambayo
asante sana.
sana.
Azam TV, burudani kwa wote.